Yes sir, inakuwaje guys? Is the Janja Pro na hapa ni Beyond TV Online. Nyuma kamera nipo na mtu wangu wa nguvu sana mwita Blaza Monster aka Mtumbadi. Yeye. Leo niko na mtu wangu wa nguvu Mtumbadi, na maana niko na artist mkubwa hapa kwetu Nyarugusu Camp kwa majina maarufu anaitwa Follow Bugatti. Ya, nitapiga naye story moja mbili tatu, kuwa nami mwanzo mwisho ili kujua anabonga naye nini siku ya leo. Bro, inakuwaje?
Sana.
Au sio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mishe vipi?
Alhamdulillah nipo salama.
Au sio?
Yeah.
Nyama mwingi mzee.
Kawaida nalo mazingira kawaida tu.
Okay, sawa. Labda ningependa kujua kwamba vipi siku hizi nasikia tu kama unajipeleka mwenyewe.
Ya walali sio mwenyewe tu, maana pia nipo na kundi langu ambalo nipo nalo.
Kundi jipya au?
Ya New Spirit ambao mimi nalibeba, ila mimi nafanya mwenyewe pia na kundi ambalo nimelandani kazi yangu, yani ni kama label fulani.
Ah, okay, poa. Na vipi kuhusiana na kundi la True Music?
True Music pia, True Music ipo na tunafanya kazi kule pia, cause mimi nipo popote.
Ina maana wewe una kundi yako unajipeleka mwenyewe, True Music pia upo.
Ya nipo True Music, nipo mwenyewe afu pia nina kundi ambalo nalipeleka.
Ya, ningependa kujua kwenye kundi la True Music hivi mpo watu wangapi labda?
Tupo watatu.
Unaweza kuwataja?
Ya mimi, Young Fizz na Four Mada.
Four mada. Ya, hilo kundi jipya mpo wangapi labda?
Kwa mimi mwenyewe nafanya follow kama follow. Kwa hilo kundi ambao nimeandaa mimi kama New Spirit, kuna Jeliza, kuna Final OG, kuna Dogo K na Chris. Na jamaa fulani bado sijamtambulisha zaidi.
Ah, okay. Vyema sana. Ningependa kujua kwa maana mtaani kwetu Ndichi kuna skendo zile za kizushi, mwenyewe tunaelewa. Skendo kwamba yule jamaa Follow yule siku hizi amechukua mzigo mpya, amechukua jiko mpya nini. Vipi hiyo kitu umepokeaje kama wewe?
Hizo ndoto siko nazo hizo. Za mzigo mpya mimi sifikiri hilo mimi. Yaani sasa hivi bado.
Sasa kwa hiyo hizo skendo zinakaaje sasa?
Ni watu tu wache ongeze, unajua, ila linalosema kama lipo linakuja. Labda ikiwezekana siku moja naweza nikachukua mwokozi, mimi binadamu, lakini kwa sasa hivi sijafanya chochote na sijafikiria kufanya chochote.
Ina maana bado upo kwenye game la muziki ndo bado na naelekeza mawazo yako kweli au sio?
Ya, mimi kwenye music tu ndo nipo muda wote, yani ni music tu.
Sawa, kuna skendo nyingine nimeipitia online siku ya jana eti kwamba Frank Sio mjui msanii wetu mgeni, sio mgeni ila ni mtu ambaye yupo out of the camp. So eti kwamba mjui Blaza Diki, eti kwamba mjui Blaza Diki labda muone kwa picha vipi, na wewe pia mjui Blaza Diki?
Brother Dick mimi namfahamu, simjui ila namfahamu cause sio ndugu yangu. Ni brother kwenye music kwa miaka pia. Kwa mimi ni mtu ambaye nilimuona toka zamani. Labda Frank, unajua Frank ni new come, labda alikuwa mjui wala hajawahi kumuona. Cause amesema ukweli. Labda hajawahi kumuona, labda amjui, lakini mimi namfahamu pia. Ya, mimi namfahamu.
Ya, poa. Nafikiri sasa hivi Blaza Diki yupo hapa camp. Labda wewe kama Follow umempokeaje?
Ya, akaribie tu, maana waweza kukataa sababu ambapo ulikuwa naishi. Maana kutoka kwake hapa aliongea vingi, lakini kama amerudi anasema tu karibu.
Labda umeona ujio wake yeye Blaza Diki kuja camp, labda amekustua au yeye amekuja kuziba kweli ama vipi?
Ndoto ya blaza. Na sidhani kama anaweza kanidhiba. Unajua mtu ukikuwa sehemu afu sema kwa nafasi yako ukichezea, usifikirie sana kuichukua kwa sababu wanaishika waga wanaishikilia na mkono mmoja kabisa. Waga wanashikilia mikono miwili. Kama ulishikilia mkono mmoja, wenzako wanashikilia mikono miwili. Kwa sababu mimi nafasi ambayo niliopo sifikiriagi kuipoteza. Kama yeye amekuja labda nafikiria naweza kando atachukua nafasi, labda apambane kwanza.
Apambane ko vipi, kwani hivi unamchukuliaje Blaza Diki kwanza wewe kama wewe kikazi ya muziki?
Ni msanii kama mimi tu. Ya, ni brother kwenye miaka ila pia ni msanii kama mimi. Kwa hiyo wote ni wasanii. Ana mke, nina mke, ana mtoto na mtoto. Kozi tunalingana kwa vitu vyote. Sema tu yeye ni mkubwa na anashinda miaka, ila wote ni wasanii.
Sawa, nyinyi ni wasanii. Sasa ningependa kujua level kati yako wewe na Blaza Diki labda.
Ya, Brother Dick ni tuseme ni artist wa zamani sana. Yaani ni wa zamani. Sisi ni wapya wapya. Tuseme yeye ni kongwe tuseme kwenye music. Ya.
Ya, labda umesha kuplan kitu gani kupiga kazi na Blaza Diki labda? Hujawahi kuplan?
Hizo akili sinaga. Mimi waga naangalia collaboration ambayo itanifikisha sehemu. Sasa mimi sijui nikifanya nini atanifikisha wapi.
Ukisema tu kwamba ukifanya naye kazi ya collaboration ina maana hakutoi au hakupush.
Yaani hawezi akanitoa wala kunipush, labda mimi ndo nimtoe na nimpush pia, kwa sababu nikidhani kwa upepo wake sasa hivi ana upepo wote, lakini mimi na upepo mkubwa ambao kifupi nikifanya naye kazi ataenda. Kwa sababu mimi siwezi kumuomba kwa sababu yani sijui kama atanipeleka wapi, maana sasa hivi hana nguvu yoyote kwa kunishinda mimi.
Kwa hiyo ina maana unamchukulia easy tu, sio?
Sio easy, sijamchukulia easy, nimesema tu kufuatana na upepo ambao nilikuwa nao na ambao yuko nao. Yes, sasa hivi ule upepo wake zamani hayupo nayo. Kifupi amepoteza upepo, lakini sasa hivi nina upepo wangu. Kwa mimi nikifanya naye kazi, yani hatuangaliwa yeye, nitaangaliwa mimi amefanya na nani. Kwanza ataulizwa yeye ni nani. Ingawa ni artist ambaye alianza zamani, ataulizwa Follow amefanya na nani. Akijua Diki kifupi anaweza katembelea upepo wangu kwa sababu mimi ndo na upepo mkubwa sasa hivi zaidi yake.
Okay, sawa. Ningependa kujua kwamba labda yeye Brother Diki akija kwako kuomba collaboration unaweza kufanya naye kazi?
Ya mimi nafanya, mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi. Ya na sinaga ubaguzi wa kazi no. Akija tunafanya.
Yeah, labda nirudi nyuma before, labda nisikuchoshe.
Hamna shida.
Umesema tu kwamba una kundi yako ambayo bado mpya. Yeah. Na pia upo kwenye kundi ya True Music. Pia unajipeleka mwenyewe. Tuende kwenye pointi ya hiyo kundi jipya hilo. Unajua kupata wasanii ambao ni wageni wageni ilikuwa ni vigumu sana. Ningependa kujua changamoto ambazo umepitia kwa ili kuwapata majamaa zako hao.
Nadhani wenyewe ndo wamepata changamoto nyingi sana kunipata kwa sababu wenyewe ndo walikuwa na shida yangu mimi. Ndio walionisaka hadi na mimi nikapatikana. Kwa sababu kupatikana kwangu mimi huwa ni kugumu. Lakini walipambana jinsi wanavyojua, walinipata na mimi nikawasikiliza, nikaona kweli wana vitu na mpaka sasa hivi nafanya nao kazi.
Kwa hiyo ina maana wamejipeleka wenyewe kwao, sio?
Tuseme unajua mtu anataka kitu bana waga anajitafuta. Mtafuta riski sio mjinga. Walionaga hapa kambini kuna wasanii wengi. Sasa tumfuate Follow maana ndo anaweza katupeleka sehemu ambayo tunaitaka sisi. Wakaja moja moja, nikamsikiliza huyu fresh, nikaanza na mmoja wa pili mpaka sasa hivi takriban kama wanne. Naona wote wanaweza.
Na ningependa kujua kwamba kuna skendo mtaani kwetu ndichi yetu kwamba nani Nyago na Dogo Zuu wanafunga ndoa vipi? Hiyo skendo imechukuliaje au umepokeaje kama wewe? Je, ni kweli au ndo
Ya, kama wamefunga ndoa, Mwenyezi Mungu awatangulie tu ndoa njema, na sisi siku yetu ikifikia tutafunga. Si unajua sio Waislamu kuoa ni halali wetu. Ya.
labda niseme tu kwamba ni walali wenu kuona mshauri nani, unajua ule jamaa follow sijui follow nani Nyago, je, ni Muislamu kweli kama wewe?
Sina imani mama waga sina mfuatiliaji sana wa dini yake. Waga naangalia dini yangu tu binafsi.
Ya, labda ningependa kujua kwamba umesema tu kwamba ni walali wenu wenyewe kuwaoa wenyewe Waislamu nini, au sio? Sawa. Ungemshauri kitu gani Nyago kuhusiana na ndoa yake yeye na Dogo Zuu?
Ya, aelewe kwanza mimi ni Muislamu. Kwa sababu mimi ni Muislamu lakini sijaoa sana, ajue ni kwa sababu gani. So unajua mtu unaweza ukaoa unaoa kwa maana fulani. Na ukikuwa na plani ya kuoa au ukipenda kuoa, unajua unaoa kwa maana fulani. Kwa sababu kama yeye ana maana yake kuoa mwanamke wa sijui sema watatu kama wanne kama wa pili, yeye ndo anajua. Kwa sababu mimi siwezi kumpangia. Kama ndo ameamua, nitasema tu ndoa njema. Yeah.
Ya, ningeomba at least hata ka ushauri fulani tu hivi, endapo yeye akisikia atasema follow ameongea kitu fulani kitu konki,
Mimi nitasema tu kwa pale alipofikia, ajue kwanza jinsi gani ya kuendo gharama. Kwa sababu unajua wake wakiwa wengi na watoto, utajikuta hata kushevu ndevu unakuwa na shida. So unajua ukichukua gharama mbona unajua hapo kesho kesho kutwa itakufelisha. So fresh. Unajua tunasikiaga wanawake waga wanatufelisha sana, wanawake wakaturudisha nyuma sana kwenye music. Na nimeona anazidi kuongeza wanawake. Na imani anaendelea kuelekea kufeli, lakini asiruhusu kufeli kwa sababu cause ni msanii mzuri hapa nyumbani. Ajitahidi sana kufanya vizuri na anafanya vizuri, so asiendekeze sana wao wanawake ambao anawaendekeza, sio fresh. Na mimi pia nawapenda lakini siwaendekezi.
au sio? Sasa endapo siku yenyewe imewadia ya ndoa ya Nyagomeni na Dogo Zuu, akitaka akupe kadi vipi? Kadi yake utaipokea kweli au?
Kama ni kadi ameshanipa, kama ni kadi ameshanipa na ni maana nitafika pale.
Ningeomba ka story kidogo baada ya Nyago kufika kwako hadi ikafika tu akakugei kadi nini, mlikuwa na maana gani haswa,
Yeye alikuja tu, ndugu yangu, mimi nataka kuwa mgeni rasmi kwenye harusi yangu. Nikasema harusi gani? Akanielekeza ni 1 2 3, nimeamua bana, hakuna jinsi, ila support yako ndio maana. Nikasema kwa sababu hamna shida, nipe kadi ya mgeni rasmi, siku hiyo nitafika pia. Kwa sababu hamna shida, akanipa cha kwangu naye akaenda. Hivi nasubiria siku hiyo mimi ndo niende nitoe zawadi yangu, kama itakuwa ni pete, kama ni kiatu, kama ni kakucha kangu, kama ni nywele, chochote. Maana zawadi waga sio ndogo.
au sio?
Ya.
Kama ndivyo ni fresh. Ningependa kujua hiyo kadi ya mwaliko wako vipi? Kwenye kadi hivi utaenda na mke wako au utaenda single?
Hapana, na yaani nilikuwa na plani kwenda na mtu lakini
Mtu tena, mtu nani?
Ya, mke wangu yupo mimba, aweza akatembea tembea sana na mheshimu mke wangu. Nilikuwa na plani kwenda na mtu lakini nilikuwa nataka kufeli kwenda naye. Lakini unajua mimi sikosaji wanawake wa kwenda nao.
Labda ni wangapi ambao ukitaka kutoka naye aweze kukubishabisha nini?
Ya, wanawake ni wengi. Kwanza mimi nikisema eti nikikose demu tu kwenda naye namchukua Mrs. Kabadi naenda naye kama msanii wangu. Nikiona Mrs. Kabadi naye wapi nachukua. Maana wanawake ni wengi sana, siwezi nikajilazimisha kukwama na mwanamke mmoja hapana. Kuhusu mke wangu ndo hapana, kwa sababu mke wangu nampenda. Alafu namheshimu.
Hapo hapo kwanza kwa hapo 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 kwa huyo Mrs. Kabadi. Ni upi haswa, ni msanii mpya wa kundi gani tena, True Music au?
Yaani msanii wangu sio True Music, ni msanii wangu mimi Follow binafsi ambao mimi nilimwandaa. Isitoshe ndo hivyo tu ndo sipo naye sana kwa sababu unajua mazingira hayaruhusu, kwa sababu kwa awamu ambao uko nazo Marekani. Unaweza ukashangaa sasa hivi nikatangaza sipo naye tena kwa ni hivyo tu.
Ningependa kumjua ulimpataje labda Mrs. Kabadi.
Nilimtafuta tu nyumbani kwao kwa sababu niliona kazi zake YouTube, nikaona mwanamke anaweza. Nikaenda kumuulizia, je, una kundi? Akasema kundi mshavurugana, je, tunaweza kufanya kazi? Familia itagoma. Nikaenda nikaongea na familia, familia ikanielewa mpaka hapo unyama.
Unajua wewe umesema tu kwamba unapenda wanawake wa nje sana, vipi hujapita naye?
Sina mpango wa kupita naye na kwanza sina hata ndoto hizo.
Kwa nini?
Ya, sasa mimi nitapita naye kwa sababu gani? Wanawake wamekosekana kweli. Wanawake ni wengi, why tu nitoke naye?
Umesema tu kwamba wewe ndo wanawake afu unapenda sio kisenge au sio? Vipi hujapita naye kweli?
Ya, mimi nikiona akili zangu zikinituma tu namtaka napita naye, kwani shilingi ngapi?
Kwa hiyo simple tu.
Si mpuko hata kata mimi ni CEO.
Kwa kuwa CEO ndo unatumia udhaifu wake kwa sababu wewe ni CEO. Kwa hiyo unyama ni mwingi, lazima upite naye au sio?
I say hapana, sio hivyo, sio hivyo. Nasema tu niseme tu kuna vitu rahisi ambavyo naweza nikavifanya mimi kama Follow. Kwa sababu mimi najijua. Kwa sababu tupo zoezini kwa mfano au tumesafiri, niko nayo na jako nini. Kwa sababu ni vitu vingine ambavyo ni vigumu sana kukataa kwangu. Sasa akili zangu hazijanipeleka kwake sana.
Endapo kwamba akigoma, je, utamforce au?
Siwezi nikamforce, anaweza kataka hata mwenyewe maana pia yeye naye ana haja. Hatuvamia vijana wa kule ni wahuni, si ambao tutaenda naye ndo angalia tutasikia bwa kuniambia tandika text message. Baba. Baba nini na nini. Kwa kama hivyo yani.
Sawa, endapo ukitaka kutoka naye alafu mwisho wa siku mkewe akaja kusanuka, da aisee, kumbe ndo akili zako hizi, mume wangu umetoka na mtu wako tena msanii wako vipi? Hiyo kitu
Mke wangu mwenyewe nimemuoa, najua mimi natongozaka. Yaani nilikuwa namtongoza yeye pia na mademu wengine. Kwa sababu kama yupo ndani najua tu nipo naye, lakini wale ambao nilikuwa nao sijawaacha. Ajua kwa yeye mwenyewe anajua hilo. Kwa hiyo atastuka kwa sababu ni mke tu, ataumia kwa sababu Aisha kuwa ndani, lakini mimi kuacha na akiwa nje ndio itakuwa ni vigumu. Lazima nipende nje tu ni halali.
ya Blaza Follow usinifiche. Hiyo Mrs. Kabadi maana yake nini? Sijaelewa. Mrs. Kabadi. Mrs. Kabadi maana yake nini kwani?
Yaani yule sio miss, yule ni Mrs. Yaani yule ni Mrs wa Kabadi.
Mrs. Kabadi. Labda ningependa kumjua Kabadi ni nani?
Kabadi ndo mimi.
Ushi? Yaani wewe ndo Kabadi afu ndo Mrs. Kabadi.
Yes, yeye ndo Mrs, mimi ni Mr. Mr, yani Mrs, mimi ni Mr. Kwa sababu mimi ni Mr. Kabadi, ni Mrs. Kabadi.
Sasa inakuwaje sasa hadi ikafika tu muita hivyo labda?
Ya, nilipenda nimpe hilo jina kwa sababu nadhani niliona kupitia jina langu naweza kupata jina lake likaenda mbali zaidi, kwa sababu mimi nina kitu kikubwa chochote ambacho naweza kufanya tunaweza kukipokea na kukipeleka viral. Kwa sababu kapiga sababu au hata nipatie la kwangu mimi ile ende nalo hilo hilo. Sio kwamba navyohisi, sio hivyo.
Na vipi kuhusiana na upokeaji wa hilo jina yeye kama Mrs. Kabadi?
Kwanza alifurahi kwa sababu imagine nimwambie sasa hivi demu wewe ndo Mrs. Kapul, Mrs. Matete, Mrs. Follow. Unyama, maana mke wangu anataka Mrs. Bugatti. Kwa imagine hilo jina kwanza. Kwa lazima aone ni utamu kwa sababu zinamfikisha sehemu.
Au sio?
Yeah.
Labda ningejua kwa undani Mrs. Kabadi anaitwa nani, jina lake OG.
Anaita Yalin Fatma.
Yelen Fatuma.
Yalin Fatma.
Yalin Fatuma.
Yeah.
Da, I see, lakini ni vigumu sana kuconvince mtu hadi ukampa hilo jina la Mrs. Kabadi. Ilikuwa so very simple. Ungeniambia changamoto gani ambayo ulipitia labda kuconvince nini?
Hapana, shida ugumu unauona wewe, lakini kwangu sio ugumu. Mimi na uwezekano wa kuchukua mwanamke yote nimpatie jina la kwangu mimi na akalipokea vizuri, kwa sababu hawezi kuwa na imani kanisa kampatia jina mbovu, hapana.
Au ndo ile yako ya ile punga, yani ukisema unasema tu.
So hivyo, ni hivyo tu, mimi tuseme nina mdomo mzuri, ulimi wangu ni mtamu. Yeah.
Unajua sio simple mzee, hata kama ni mtamu, mtu ambaye umemuona tu, hata kama ni msanii wako, eh bana, nimeona basi shikile jina hapa Mrs. Kabadi. Kwanza atafikiria, Mrs. Kabadi. Kwa nini iwe hivi? Kwa hiyo mwenyewe kusikia tu hivi Mrs. Kabadi akakubali moja kwa moja.
Yeah, natakiwa uitwe, maana nilikwambia unatumia jina hili kwenye music, nataka niitwe Yalin sana. Jite Mrs. Kabadi.
Kwa nini itapendeza? Sasa Kabadi nani? Ni mimi. Ndo akapita nalo.
Baada ya kusikia Kabadi ni mimi wakasema ni unyama.
Ya, akasema unyama.
Da, sio kweli, inabidi unaloga mzee.
So hivyo mzee, ni hivyo tu, amelielewa jina.
Amelikubali.
Ya, amelikubali.
Yes sir, niseme shukrani sana kwa kuwa nami mwanzo mwisho kwa kipindi cha leo. Nilikuwa na mtu wangu wa nguvu ambaye anaitwa Follow Bugatti, au sio? By the way, hii hapa ni Beyond TV Online. Don't forget kusubscribe, kulike na kucomment. Is the Janja Pro, nyuma ya kamera niko na mtu wangu wa nguvu anamuita Blaza Monster Mtumbadi. Yeye, goodbye.